Zikiwa zimebakia siku chache kabla ya chaguzi ndogo kufanyika tarehe 27 Novemba, dalili za siasa za vurugu zimeanza kujitokeza katika wadi ya Chwele, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma.
Wale watu wanaposema ati huenda watu wa Ford Kenya ndio mpini, sisi hatuna mipini. Hao mwanzo ndio wameanza kutuchokora sisi, wameleta vita kwetu, wamepiga watu yetu, watu wetu wameumia. Hata kama kuna kijana mmoja amekuwa hapa, wewe kijana songa hapa. Mwanzo huyo kijana alipigwa jana. Tuko na vijana wengine wako hospitali. Tuko na vijana wengine nao walipigwa juzi Jumamosi, wanaendelea na matibabu.
Baadhi ya vijana wa eneo hilo wameripotiwa kujeruhiwa na kulazwa hospitalini, huku wafuasi wa chama cha Ford Kenya na wale wanaomuunga mkono mbunge wa eneo hilo wakitupiana lawama kuhusu vurugu hizo.
Amani. Kama watu wanakuja wanakata vijana yangu, kama huyu alikuwa anaenda nyumbani ati kwa sababu anasupport mtu mwingine anakatwa. Na wewe unaenda kwa media unasema ati polisi walishika watu kuenda kwa walishikwa kuenda kotini ati walifanya makosa. Sasa hii ni huyu kijana ni mpiga kura.
Tumbo imeniuma, nimeendesha sana kwa sababu ya mambo ya Fred kuharibia mtoto wangu jina. Yeye alimuona anataka Fred akuja hapa nionyeshe watu wenye anasema ya kwamba mtoto wangu Vincent anawapiga, hata wengine amewafanya nini, aonyeshe. Kama ako na exhibit alete hapa, hata mimi niko tayari, hata mtoto wangu afanye nini, ashikwe kama amefanya hiyo makosa. Lakini kuharibia mtoto wangu jina, mimi nimekataa. Wamama Chwele tunalia kwa sababu ya nini? Ya mtoto wetu. Kwa nini anaweza kuchukua jina ya mtoto na unataka wapigie ndugu yako kura? Kwa nini wewe unaharibu jina ya spika?
Wakizungumza na wanahabari mjini Chwele, viongozi wa eneo hilo wametoa wito wa kuendeleza kampeni za amani.
Na siwezi ona utofauti wa hizi kura ya siku moja ya tarehe 27 isababishe maafa, isababishe watoto wetu waumie, biashara iharibike kwa sababu ya kura ya siku moja. Wewe una uamuzi wa kuchagua unayependa.
Tukio hilo linajiri saa chache baada ya mbunge wa eneo hilo kudai kuwa anashinikizwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kuhusiana na uchaguzi huo mdogo.
Tuko sijui na nini, wale watu wako ndani, they are not supporters of our candidate. Kama mnajua kijana amekuwa akitembea na Eric ako na nywele mingi na mandefu ya white, ako huko ndani, sijui amepelekwa kotini leo. Kwa hao watu wote, umeona huyu kijana? Huyu ni supporter wa Vincent. Wengine sita wako hospitali, we can produce them. Umeona huyu kijana? Hii ni shoka ule kijana mandefu ya white, ule brown alikata yeye. Kijana mwingine yule ako ndani anatoka hapa ng'ambo.
Wakazi wa Kabuchai sasa wanahimizwa kudumisha utulivu na kutanguliza amani wakati kampeni zikiendelea, huku vyombo vya usalama vikiahidi kuchukua hatua dhidi ya yeyote atakayehatarisha uchaguzi huo mdogo unaotarajiwa kufanyika tarehe 27 Novemba. Nikiripotia runinga ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Florence Simiyu.